Nyingi anatumia muda wake nyumbani, lakini pia anatumia muda wake nje ya nyumbani kwa wale watoto ambao wameanza kwenda shule. Hasa tukianza labda na mazingira ya nyumbani, ni vitu gani ambavyo sisi wazazi tunaviweka kwenye mazingira ya nyumbani ambayo yanafanya yawe hatarishi kwa huyu mtoto? Labda kwa kuanza, kwa mfano hizi dawa za binadamu na dawa za mimea na wanyama tunavyoziweka, tunaziwekaje katika mazingira ya nyumbani ili ziwe salama au ziwe hatarishi kwa mtoto? Tukianza na dawa tu za binadamu hizi tunazopewa hospitali, tukiangalia kwenye ile chupa kwa nje imeandikwa "reach out of children".
Children, yes.
Zamani tulikuwa tunaona ile rich kama tajiri, weka mbali na watoto wa kitajiri, lakini kimsingi ni weka yani reach out of children, weka mbali na weka sehemu ambayo haiwezi kufikika na mtoto. Kwa sababu gani? Mtoto anaweza akakutana na dawa ambayo ni ya mtu mzima, labda ni mtoto mdogo, akainywa kichupa kizima, atapatwa na nini? Atapatwa na madhara. Inakuwa tayari tumeweka mazingira ya mtoto katika uhatari ambao unampelekea mtoto apate madhara. Tukiongelea dawa zingine, tukimalizana na dawa za binadamu ambazo tunazo nyingi nyumbani, tunapenda kuwakumbusha sasa wazazi wajitahidi kuweka hizi dawa, wahifadhi katika sehemu ambayo huyu mtoto hawezi kureach kama jinsi ilivyoandikwa kwenye vile vikopo vyake. Lakini tukiangalia dawa za mimea nyumbani, tunaweza tukawa tuna mimea, tuna mboga mboga, tumenunua dawa za kuua vijidudu wale. Zile dawa ni kwa ajili ya kuua vijidudu. Sasa tupate picha, mtoto mdogo amezichukua zile dawa akazinywa, madhara yake tunajua ni makubwa. Dawa za kuspray wanyama, kwa mfano dip, kwa sisi jamii za kifugaji mara nyingi haikosekani nyumbani. Sasa tumemaliza kupiga ng'ombe dipu, alafu tumeiacha ile dipu katika mazingira ambayo mtoto anaweza akafikia. Mtoto saa ingine anaweza akaona ni soda. Kwa mfano mimi na mtoto wa kaka yangu tulipata mwaka jana, tulipata wasiwasi sana. Mtoto alikunywa dipu yeye na rafiki zake. Ilikuwa ng'ombe amepigwa, dipu imewekwa karibu, yaani mtoto aliumwa sana, hali yake ilikuwa mbaya, lakini baadaye tunamshukuru Mungu alikuja kuwa sawa. Kwa hiyo watoto wengi pia wanaweza wakapoteza maisha kwa sababu ya hizi dawa, na inatokana na nini? Mzazi haujachukua dawa ya kupiga ng'ombe au kupiga wanyama ukaenda ukampa mtoto anywe, lakini umeweka katika mazingira ambayo sio salama kwa mtoto, na mtoto akinywa anapata matatizo. Kwa hiyo kama wazazi tujitahidi basi hizi dawa zote zile za mimea, za wanyama, za binadamu tuweke katika usalama ili tufanye mazingira ya mtoto yawe ni mazingira salama na tuepuke athari zozote ambazo zinawapata hawa watoto.
Na tukisalia hapo hapo katika mazingira hatarishi, umejaribu kuangazia sana kwa watoto. Kwa vijana inakuwaje?
Katika mfano wa dawa niliotolea, tunasema tutaongea kimoja kimoja. Vijana ni kidogo wanauelewa, lakini watoto wanahitaji kulindwa na haya mazingira hatari. Kijana anaweza akaona hii sio dawa ya kunywa, hii ni dawa ya mimea, hii ni dawa ya wanyama. Lakini mtoto mdogo kama niliotolea mfano huyo mtoto wa kaka yangu mwaka jana, ni mtoto mdogo alikuwa na miaka 5, hajui, anaweza akaona kama ni soda. Watoto wakiona vimiminika wanatamani kujaribu, kwa sababu wako katika ile hatua ya kutaka kujaribu kila kitu. Kwa hiyo wazazi sasa, kwa hawa watoto wadogo tuna haki na tunatakiwa kuwalinda kwa sababu ni haki yao kulindwa kwa kuweka mazingira yawe salama.
Sawa.